Ujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi.
Shukrani msikilizaji kwa kujumuika nasi, nami ni Leonard Mubali nikiwa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema mashambulizi ya Israel huko Gaza yameathiri jitihada zake za kuendelea kufanya kazi baada ya vituo vyake kushambuliwa.
Mamia ya watu wanahofiwa kufariki dunia baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sababu za mgodi kuporomoka ni mgodi wenyewe kutokuwa na zile design stability. Unajua mgodi ni shimo, kule ndani kunakuwa na nguzo, kunakuwa na njia. Sasa zile njia na nguzo zisipokuwa na uhimilivu, mgodi unaweza kuporomoka.
Na leo tunakuletea mbashara mashindano ya kuwania kombe la Afrika la kandanda ya wanawake WAFCON.
Naam, lakini kwanza ni taarifa ya habari nami Sarafina Robi. Marekani imetangaza inajiondoa kuwa nchi mwanachama wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu, sayansi na utamaduni, yani UNESCO. Wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani inaishtumu UNESCO kwa kuwa na upendeleo dhidi ya Israel na kupiga debe matukio ya kitamaduni na kijamii yanayoleta migawanyiko. Aidha, Marekani imesema kuendelea kujihusisha na shirika hilo sio kwa maslahi yake ya kitaifa. Taarifa kutoka mkuu wa UNESCO Audrey Azoulay imesema hatua ya Marekani kujiondoa kwa mwanachama inasikitisha, lakini ilitarajiwa. Utekelezwaji wa hatua hiyo ya Marekani utaanza kutekelezwa mwishoni mwa mwaka ujao. Takriban miili 12 imetolewa kwenye shimo baada ya mgodi kuporomoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mamia wengine wakihofiwa kufariki katika mgodi wa dhahabu. Watu wanatumia mikono yao na vifaa kama nyundo na majembe ya kawaida kujaribu kuwafikia watu ambao bado wamekwama kwenye mgodi huo ulioporomoka Jumapili iliyopita. Martha Saranga na taarifa zaidi.
Vifusi na mawe makubwa yanaziba njia za kuwafikia waathiriwa. Haijabainika wazi ni kiasi gani cha wachimbaji walikuwamo katika mashimo kadhaa ya mgodi huo ulioko eneo la Lomera, mji wa Bukavu, jimboni Kivu Kusini, ambao linadhibitiwa na waasi wa M23. Ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa iliyotolewa mwezi Disemba mwaka jana iligundua kuwa kundi hilo la waasi hupata maelfu ya dola kila mwezi kwa kutoza kodi madini yanayochimbwa mashariki mwa Kongo na baadaye kutumwa Rwanda, madai ambayo M23 na serikali ya Rwanda imeyakanusha.
Wizara ya afya inayoendeshwa na kundi la wanamgambo la Hamas imesema takriban watu 33 wakiwemo watoto 12 wamekufa njaa katika ukanda wa Gaza katika kipindi cha siku mbili zilizopita. Mkuu wa shirika la kuwashughulikia wakimbizi wa Palestina Philippe Lazzarini amesema amepokea taarifa za wafanyakazi wa kutoa misaada, madaktari na waandishi wa habari kuwa wanazimia kutokana na njaa na uchovu huko Gaza, na kuutaja mpango wa kutoa misaada wa chakula unaoungwa mkono na Marekani na Israel kuwa mnaso unaokusudia kusababisha vifo baada ya mamia ya Wapalestina kuuawa wakijaribu kufikia vituo vya kutoa misaada. Chama cha wahudumu wa afya wa Israel kimetoa wito kwa jeshi la Israel kuruhusu misaada ya kimsingi kufika Gaza.
Malnourishment is soaring,
Hali ya utapiamlo inaongezeka, njaa inakaribia, na sasa tunaona mfumo wa mwisho wa kutetea haki za binadamu na kanuni zake. Mfumo huu unanyimwa nafasi ya kutekeleza wajibu wake na kunyimwa usalama ili kuokoa maisha.
denied the safety to save lives.
Shirika la kutetea haki za binadamu limetaka shambulizi la Israel lililolenga jela ya Iran mwezi uliopita kuchunguzwa kama uhalifu wa kivita. Maafisa wa Iran walisema watu 79 waliuawa katika gereza la Evin. Dina Gahamanyi na maelezo zaidi.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema gereza hilo lilikuwa likiwashikilia wafungwa wa kisiasa na raia wa kigeni. Amnesty International inasisitiza kwamba shambulio hilo la Israeli halikuwa na msingi wowote kisheria na lilikiuka sheria za kimataifa. Iran imesema kuwa jumla ya zaidi ya watu 1,000 waliuawa wakati wa mzozo uliodumu siku 12 kati yake na Israeli. Kwa upande wa Israeli, watu 28 waliuawa. Israel ilifanya mashambulizi makali dhidi ya Iran kwa hoja kuwa inaizuia nchi hiyo kuendelea na mipango yake ya kutengeneza silaha za nyuklia.
Na munaendelea kusikiza idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Urusi imepuzilia mbali uwezekano wa kupigwa hatua za kufikia makubaliano ya amani kati yake na Ukraine katika mazungumzo yanayotarajiwa kesho siku ya Jumatano. Wajumbe kutoka mataifa hayo mawili wanatarajiwa kukutana nchini Uturuki, lakini msemaji wa ikulu ya rais wa Urusi ya Kremlin Dmitry Peskov amesema bado kuna mwendo mrefu kwa pande zote mbili kuafikiana kuhusu namna ya kuvimaliza vita na kuongeza kuwa Urusi itaendelea na azma yake ya kufikia malengo iliyojiwekea tangu mwanzo wa vita dhidi ya Ukraine. Na Kenya imethibitisha kuwa muuaji aliyopatikana na hatia na kukabiliwa na hukumu ya kunyongwa nchini Saudi Arabia kwa sasa ameachiliwa. Awali Stephen Munyakho alipatikana na hatia ya kuua bila kukusudia kufuatia kuuawa kwa mfanyakazi mwenza huko Yemen mwaka 2011. Hukumu hiyo baadaye ilibadilishwa kuwa mauaji. Familia yake nchini Kenya ilisaidia kuchangisha mamia ya maelfu ya dola ikiwezesha kupata msamaha kutoka kwa familia ya mwathiriwa, jambo ambalo linaruhusiwa chini ya sheria ya Kiislamu. Shirika la Amnesty International limesema zaidi ya watu 180 walinyongwa nchini Saudi Arabia katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza mwaka huu. Hii ni BBC.
Shukran Sarafina Robi kwa taarifa hiyo ya habari za dunia. Msikilizaji, matangazo haya ya Dira ya Dunia unaweza kuyategea sikio kupitia redio wa shirika mbalimbali kwenye FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili, ambako hapo unaweza kutuachia maoni yako kuhusu yale unayoyasikia jioni hii. Na leo msikilizaji, tutakuletea mubashara mashindano ya kuwania kombe la Afrika la kandanda ya wanawake WAFCON, nusu fainali ya kwanza kati ya Nigeria na Afrika Kusini itakapotimia saa 12:55 jioni hii. Kumbuka kwamba uko nami Caro Robi nikiwa hapa Nairobi na mwenzangu ni Leonard Mubali akiwa kule Dar es Salaam. Karibu tena msikilizaji, na karibu mwenzangu Mubali.
Asante sana Caro Robi na kusikia 50 kwa 50, 100 kwa 100. Naam, karibu msikilizaji, tuanze kukupa yale tuliyokuandalia. Shirika la Afya Duniani WHO linasema mashambulizi ya Israel katika uko katikati mwa Gaza yamedumaza juhudi zake za kuendelea kufanya kazi katika eneo hilo. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa Tedros Adhanom Ghebreyesus amelaani vikali shambulizi hilo kwenye ghala kuu la shirika hilo la WHO huko Deir al-Balah na lililofanyika siku ya Jumatatu. Deir al-Balah lina idadi kubwa ya raia wa Palestina walioyakimbia makazi yao ndani ya kipindi cha miaka miwili ya vita. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema ustawi wa maisha wa raia wa Palestina kwa sasa umefikia katika hali mbaya. Na Steha Mohamed na maelezo zaidi.
Jeshi la Israel kwa siku ya pili sasa limeanzisha vita vya ardhini katikati mwa eneo la Gaza la Deir al-Balah, ambapo ni mara ya kwanza kwa eneo hilo kushambuliwa na wakazi kuamrishwa kuyahama maeneo yao. Hii ni licha mashambulizi hayo kulaaniwa vikali na shirika la afya duniani WHO. WHO imelaani vikali mashambulizi ya jeshi la Israel ambayo imeyataja kuwa operesheni yake ya kwanza kubwa ya ardhini huko Deir al-Balah tangu kuanza kwa vita na Hamas miezi 21 iliyopita na kusababisha kuhamishwa kwa maelfu ya raia wa Palestina, huku kukiwa na onyo juu ya baa la njaa katika eneo hilo. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya maswala ya kibinadamu imesema wafanyikazi wa Umoja wa Mataifa wataendelea kusalia Deir al-Balah licha ya amri ya kuhama. Inakadiriwa watu 50,000 hadi 80,000 wanaoishi katika maeneo yaliyoathiriwa waliagizwa kuelekea kusini katika eneo la Almawasi. Siku ya Jumatatu usiku, WHO ilitoa taarifa ikisema inalaani vikali mashambulizi dhidi ya vituo vyake. WHO imeongeza kuwa jeshi la Israeli liliingia katika majengo hayo na kuwalazimisha wanawake na watoto kuhama kwa miguu kuelekea Almawasi. Wakazi wa Deir al-Balah wanaelezea masaibu yao, huku kikubwa kikiwa hali ya njaa na mashambulizi ya mara kwa mara na jeshi la Israel.
كنا نايمين فما الله إلا هو لقيت صاروخ نزل علينا.
Tulikuwa tumelala wakati roketi ilipogonga hema letu na nikaona dadangu akiwa amefunikwa na damu, na hapo hapo nikajua amekufa.
We were asleep when a rocket suddenly struck our tent. I woke up to find my sister covered in blood. I realized she'd been killed.
Ndugu yangu pia alikuwa anatokwa na damu kwenye mguu na mgongo.
My brother was also bleeding, wounded in his legs and back.
Nilijaribu kukimbia, lakini roketi nyingine ilirushwa nikashindwa kutembea, kwani nilipata majeruhi miguuni na mikononi na hakukuwa na mtu wa kututibu.
I tried to run, but another rocket hit nearby. I collapsed, unable to walk. Shrapnel had pierced my head, leg and hand. There was no one to treat us.
Dadangu alifariki kwa sababu hakukuwa na mtu wa kutusaidia, na watu wengi walifariki usiku huo na mahema yetu yaliharibiwa
My sister died because no help came. Many others were killed that night, and our tent was completely destroyed. Many people were blown to pieces.
الناس مقطعة وقليل جدا إنه حدا يعيش.
vibaya.
Hakuna chakula, hatuna pesa za usafiri, hatuna chakula, hatuna chochote cha kunywa. Njaa inaua watu.
The war in Gaza needs to stop. The humanitarian suffering has to come to an immediate end.
Wakati huo huo, nchi ya Uingereza na mataifa mengine 27 yametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa vita huko Gaza, ambapo wanasema mateso ya raia yamefikia kiwango kibaya. Taarifa ya pamoja inasema mtindo wa utoaji misaada wa Israel ni hatari na kulaani kile inachokiita kutoa msaada kidogo na mauaji ya kinyama ya raia wanaotafuta chakula na maji. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy baadaye aliliambia baraza la Commons mfululizo wa mambo ya kutisha yaliyokuwa yakifanyika huko Gaza, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ambayo yamewaua watoto waliokata tamaa na wenye njaa.
I described what I saw.
Nilieleza nilichokiona jana bungeni kuwa cha kuchukiza.
These are not words that are usually used by a foreign secretary who's attempting to be diplomatic.
Si maneno ambayo kwa kawaida hutumiwa na waziri wa masuala ya kigeni ambaye anajaribu kuwa mwanadiplomasia. Lakini unapoona watoto wasio na hatia wakinyoosha mikono yao kuomba chakula na ukaona wakipigwa risasi na kuuawa kwa namna ambayo tumeshuhudia katika siku chache zilizopita, bila shaka Uingereza lazima ikosoe na kutaka uwajibikaji.
But when you see innocent children holding out their hands for food, and you see them shot and killed in the way that we have seen in the last few days, of course Britain must call it out.
Kuna mazungumzo kwa mara nyingine tena kusitisha mapigano, lakini Israeli inaendelea na operesheni mpya ya kijeshi na haionekani kuwa na mwelekeo wa kusikiliza sauti za wito kutoka nje ya nchi. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Na mamia ya wachimba migodi wanahofiwa kufariki dunia baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti zinaarifu kuwa huenda kulikuwa na hadi wachimba madini 500 katika mashimo ya mgodi wa dhahabu ulioko Lomere mjini Bukavu huko jimboni Kivu Kusini. Shughuli za uokozi zinasemekana kujikokota, kwani wanaojaribu kuokoa waathiriwa hawana vifaa vya kuondoa vifusi. Mwenzangu walizungumza na Dr. Fadalai Peter Kafumu, mtaalamu mshauri sekta ya madini na hasa kuhusu madini muhimu yanayohitajika sana katika teknolojia za upatikanaji wa nishati safi.
Sababu za mgodi kuporomoka ni mgodi wenyewe kutokuwa na zile design stability. Unajua mgodi ni shimo, kule ndani kunakuwa na nguzo, kunakuwa na njia. Sasa zile njia na nguzo zisipokuwa na uhimilivu, mgodi unaweza kuporomoka. Na mara nyingi migodi inayoporomoka ni ile ambayo haiko designed na wataalamu, hasa migodi ya wachimbaji wadogo, wanachimba tu bila minor designer wa mgodi kutengeneza mgodi vizuri.
Mm-hmm. Sasa ajali kama hizi zinapotokea, ni changamoto za aina gani ambazo zinashuhudiwa ama zinazuia ule uokozi kufanyika?
Kwa kawaida mchimbaji wa madini unahitaji kufanya utafiti na kujua madini yako wapi, yako umbali gani na sehemu gani. Alafu mhandisi ana design mgodi, una designiwa, kunatengenezwa njia za kwenda, njia za kuingiza hewa, kutoa material yale. Lakini migodi mingi ya DRC ni migodi ya wachimbaji wadogo, haiko designed. Kwa hiyo watu wanachimba tu, wanafuata madini. Kwa hiyo ajali zitegemewe sana. Na kule uchimbaji, migodi mikubwa ambayo inatengenezwa kitaalamu mara nyingi haipati ajali nyingi, inatokea mara moja kwa miaka kadhaa. Lakini hii ya wachimbaji wadogo, kwa sababu haitumii utaalamu wa design za migodi, lazima tutegemee ajali ziwe kubwa sana.
Sasa uhitaji wa madini ya DRC umeongezeka katika siku za hivi karibuni, hasa kutoka mataifa kama Marekani na mataifa mengine. Sasa DRC inafaa kufanya nini ili kupata faida kamili, lakini pia kulinda watu wake?
Ni vizuri sana nchi hizi kutengeneza sera na sheria ambazo zitalazimisha haya madini yatumike ndani. Maana yake ni kwamba waalikwe wawekezaji, sio wa uchimbaji tu, lakini wawekezaji wa kutengeneza viwanda vitakayotengeneza vitu vitakavyotumika, tuweze kuuza vitu vinavyotengenezwa hapa hapa Tanzania. Nimetoa mfano mabetri ya kwa ajili ya magari ya umeme yatengenezwe hapa hapa, hata tukiwa na magari hayo tupate betri hapa hapa katika nchi zetu za Afrika. Hiyo ndio itakayosaidia tu kupata benefit ya madini haya yanayotoka katika nchi zetu hizi.
Dalali, kwa ujumla, kuna hii mifumo ya kuweza kudhibiti uchimbaji madini kwa kuzingatia usalama kwa wale wachimbaji. Hali ikoje katika mataifa ya Afrika?
Migodi mikubwa au wawekezaji wakubwa wanafuata sana usalama. Shida ni wachimbaji wadogo ambao hawatengenezi migodi ambayo inazingatia usalama kulingana na sheria. Na sheria nyingi za Afrika zote zenye wachimbaji wakubwa, Tanzania, Kongo, Afrika Kusini, Ghana, kwamba wachimbaji wakubwa wanaweza sana kufuata usalama wa migodi, lakini wachimbaji wetu wadogo ndio changamoto tulionayo katika nchi zetu.
Ukizungumzia kuhusu changamoto sasa, serikali za Afrika zinaweza kujiweka vipi salama hasa katika maeneo ya uchimbaji wa migodi?
Ni kutengeneza sera na sheria zinazozingatia usalama migodini.
Na serikali nyingi zinazo hizo sheria na nini za usalama migodini. Shida iliyopo ni uchimbaji mdogo ambao hauzingatii hizo sheria na kanuni na sera za usalama migodini.
Naam, ni Daktari Dalali Peter Kafumu. Habari kuu katika matangazo ya Dira ya Dunia. Shirika la Afya Duniani WHO linasema mashambulizi ya Israel huko Gaza yameathiri jitihada zake za kuendelea kufanya kazi baada ya vituo vyake kushambuliwa. Mamia ya watu wanahofiwa kufariki dunia baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na hapo baadaye tunakuletea matangazo mbashara ya mashindano ya kuwania kombe la Afrika la kandanda kwa wanawake, yani WAFCON. Hii ni BBC.
Karibu tena msikilizaji katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Caro Robi na mwenzangu Leonard Mubali. Ukiwa Tanzania unaweza kuyategea sikio matangazo haya kupitia Radio Free Africa, Radio 1 na Classic FM nchini. Yategea sikio kupitia Nyota FM, Gulf Radio na Mmust FM. Kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo matangazo haya yanapatikana kupitia Redio Muungano Beni, na Uganda ni Redio Kitara, Redio Paidha na Redio Lira. Vilevile yanapatikana kupitia FM kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Tukisonga mbele, majeshi ya Sudani yanadai kulizima shambulizi jingine kubwa lililofanywa na wanamgambo wa kikosi maalum cha Rapid Support Forces RSF katika mji wa El Fasher huko Darfur, huku mapigano makali yakiendelea katika jimbo la Darfur. Jeshi la Sudan lilisema kuwa wanajeshi wake walisababishia RSF hasara kubwa na vifo vya mamia wapiganaji wake. Na hata hivyo lakini RSF nayo inaongeza kuwa mapigano huko El Fasher katika majuma kadhaa hivi karibuni, wakati ikijaribu kulidhibiti jiji hilo ambalo ni ngome kuu ya mwisho inayoshikiliwa na jeshi huko Darfur. Zaidi na Victor Kenani.
Shambulio hilo ni la hivi punde katika mashambulizi ya wiki kadhaa yanayoendeshwa na kikosi cha Rapid Support Forces RSF ili kuuteka mji wa El Fasher, ngome ya mwisho ya jeshi katika eneo kubwa la Darfur. Chanzo cha kijeshi kiliambia tovuti ya Sudan Tribune kuwa mapigano makali yalidumu kwa saa kadhaa katika upande wa kusini mwa mji huo, hasa karibu na soko kuu la mifugo. Kikosi cha pamoja kinachoungwa mkono na jeshi la Sudan kimedai kuzuia shambulio jingine la RSF dhidi ya mji wa El Fasher ulioko katika jimbo la Darfur Kaskazini na kuua mamia wapiganaji wa kundi hilo, kwa mujibu wa The Sudan Tribune. Msemaji wa kikosi cha pamoja Ahmed Hussein Mustafa alisema wapiganaji wao walisababisha hasara kubwa kwa kundi la RSF. Alithibitisha kuwa mapigano hayo yalisababisha vifo vya mamia ya wanachama wa RSF, kukamatwa kwa magari kadhaa ya kijeshi yenye vifaa kamili na kuharibiwa na kuchomwa kwa mengine mengi, iliripoti Sudan Tribune. Pia ilinukuu chanzo kingine cha kijeshi kisichotajwa kikisema kuwa jeshi lilikwamisha jaribio lingine la RSF kuingia ndani zaidi ya mji kupitia upande wa kusini. RSF imekuwa ikizingira mji wa El Fasher ambao ni ngome ya mwisho ya jeshi katika eneo zima la Darfur tangu mwezi Mei mwaka 2024 katika lengo la kuupokonya kutoka mikononi mwa jeshi. Mzingiro huo sasa umechukua mkondo mkali zaidi, huku RSF ikiamini iko karibu kuuteka mji huo licha ya hali mbaya ya kibinadamu inayozidi kuzorota. Iwapo RSF itafaulu kuuteka El Fasher, itakuwa inadhibiti eneo lote kubwa la Darfur upande wa magharibi mwa Sudan, jambo litakalothibitisha mgawanyiko wa nchi hiyo. Ingawa jeshi limeweza kudhibiti mji mkuu na maeneo ya kaskazini na mashariki mwa nchi, vita vikali bado vinaendelea katika maeneo ya magharibi na kusini ambako RSF inatuhumiwa kuwaua mamia ya raia katika siku za hivi karibuni. Sudan kwa sasa inakabiliwa na mgogoro mkubwa zaidi wa njaa na wakimbizi duniani, huku karibu watu milioni 25 wakikumbwa na uhaba mkubwa wa chakula na zaidi ya watu milioni 10 wakiwa wakimbizi wa ndani kote nchini. Zaidi ya watu milioni 4 wamekimbilia mataifa jirani.
Namna hiyo ni taarifa yake Victor Kenani. Kwingineko ni kwamba serikali ya Rwanda inasema wahamiaji wanaotumwa nchini humo kutoka Libya wamepata nchi ya ndoto zao kwa kiwango cha 90%. Rwanda inasema tangu mwaka 2019 mpango ulipoanza, wahamiaji zaidi ya 2000 wamepata makazi mapya katika nchi za Ulaya, Kanada na Marekani. Kabla ya kuondoka Rwanda, kwanza wanapewa mafunzo ya muda mfupi ya ufundi stadi ili kuwasaidia kujikimu kimaisha wanapofika katika nchi ya tatu. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana alitembelea kambi ya Gashora ambako wahamiaji kutoka Libya wanapokelewa.
Darasa la cherehani kwa wahamiaji kutoka Libya walioko katika kambi ya Gashora nchini Rwanda. Katika chumba kingine, wengine wanapata mafunzo ya urembo, kusuka na kunyoa nywele. Bwana Peter kutoka Sudani Kusini aliwasili Rwanda mwezi Septemba mwaka jana akitokea Libya, na tayari nchi ya Kanada imeshakubali kumpa hifadhi.
Nilikuja hapa Rwanda na nilipata fursa ya kujifunza jinsi ya kuwa kinyozi. Nilipokuwa Libya, sikuweza kupata mahali pa kujifunza taaluma hii. Kwa kuwa sasa nimejifunza na nahisi nimeanza kubobea kwa kazi hii, nina uhakika kwamba nitafungua saluni yangu nchini Canada.
Wengi hapa katika kambi hii wanatoka katika nchi za pembe ya Afrika ambazo ni pamoja na Sudani na Sudani Kusini, Somalia, Ethiopia, Eritrea na kwingineko. Wanatumia muda wao mwingi kujifunza ufundi stadi unaoweza kuwasaidia katika nchi zitakazowapa hifadhi. Bialdos kutoka Eritrea alichagua kujifunza kuendesha gari.
እንታይ እዩ ኣብቲ ዝኸድካዮ ዓዲ
Nilianza kupata mafunzo ya kuendesha gari nilipokuwa nchini mwangu.
ኣገዳሲ እዩ ትምህርቲ እቲ መኪና፣ ምክንያቱ ንደቅኻ ቤት ትምህርቲ ክተብፅሕ፣ ንባዕልኻ እውን እቲ ግዜ ንክጥዕመካ ንክሰልጠካ ትምህርቲ ኣገዳሲ እዩ፣ ኣስተዋፅኦ ክህሉ ይኽእል።
Hata nilipofika hapa nikaendelea kupata mafunzo ya kuendesha. Sina shaka hii itakuwa na faida, athari chanya kwangu na kwa watoto wangu, kwa sababu nikifika Canada nitaweza kuwafaa watoto wangu hasa kwa usafiri, ambapo pia naweza.
ምክንያቱ እቲ መኪና እንተዘይብልካ ኣብ ሂወትካ ኣብ ዝኾነ ኣነ ትምህርቲ ኣብዚ ጥራይ ዘይኮንኩስ።
Wanapokamilisha masomo ya ufundi stadi, baadhi hupewa kozi za ziada zinazohusiana na kompyuta na jinsi ya kuunda miradi ya maendeleo. Rwanda inasema kuwa kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa wahamiaji ni njia nzuri ya kuwatayarisha kwa siku za usoni, kwa sababu inaamini kuwa wale wanaofika Rwanda wana nafasi kubwa zaidi ya 90% kupata nchi ya tatu. Ruyumbo Fares ni mkurugenzi wa kambi ya Gashora.
Tangu mwaka 2019 tumepokea wahamiaji 2760. Kuna watoto 80 waliozaliwa hapa ambao ni furaha kwetu kwa sababu ni baraka ambayo Mungu ameipatia kambi hii. Takriban watu 2179 wameshapata nchi ya kuwahifadhi na wameondoka. Sasa wamesalia wahamiaji 658, jambo linaloonyesha kwamba wahamiaji wanaokuja hapa wanatumaini kweli.
Serikali ya Rwanda kuwakaribisha wahamiaji hawa ilisema ni hatua ya kutoa msaada wa kiutu kutokana na hatari inayowakabili nchini Libya, nchi yenye usalama mdogo. Ni mpango unaoendana na makubaliano ambayo Rwanda ilitia saini na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi na Umoja wa Afrika mwaka 2019.
Na msikilizaji, ni ripoti yake Yves Bucyana hiyo ambayo inanielekeza kwenye ukurasa wetu wa Facebook ya soma maoni yako mawili matatu hapa. Naona haya, Erasto Amos anasema yuko kule Kilemba, Kibondo, anasema Umoja wa Afrika tumechoka kusikia mapigano huko Sudan. Huku Ngalama Maluta wa Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania, naye anasema kinachoendelea huko Gaza kisifumbiwe macho, raia wasio na hatia wanakufa na kuishi kwa hofu. Isaya Sambo mpenda amani akiwa Tanzania, naye anasema kutoa mafunzo kwa wahamiaji itawafanya wapate ujuzi na kuweza kujiajiri wenyewe. Huku Mudi Mabegi naye anasema akiwa kule Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania, nadhani Rwanda mko sawa katika kuwakaribisha hao walotokea Libya. Huku Ahmad Basaida naye anasema tuko pamoja hadi tamati ya matangazo haya. Umivu Kihonza ukiwa kule Iringa Kihondombi unasema poleni sana huko Gaza kwa masaibu yanayowakumba. Ni kushukuru pia vilevile Henry Kideula pamoja na Fikiri Dario Gakala, William Kitengai na Kipara Original kwa kuwa nasi katika matangazo haya leo jioni, Frank Shayo na Jafari Kopo pia kwa kuendelea kututegea sikio katika matangazo haya. Napata pia fursa ya kuangalia tovuti yetu bbcswahili.com.
Tovuti yetu BBC Swahili.
Hapa kuna taarifa kuhusu Mkenya aliyehukumiwa kunyongwa Saudi Arabia aachiwa huru, lakini wafahamu viongozi wa Afrika waliovunja rekodi za kuhudumu madarakani kwa muda mrefu zaidi. Ni taarifa iliyowekwa hapo saa 6 zilizopita. Na kama ulivyosikia hapo awali, msikilizaji, tulikujuza kwamba leo kidogo tutapindisha matangazo yetu na tutakuwa na matangazo mubashara kuhusiana na mashindano ya kuwania kombe la Afrika la kandanda ya wanawake WAFCON, nusu fainali ya kwanza kati ya Nigeria na Afrika Kusini, ambapo ndo sekunde chache hizi nampisha mwenzangu Omari Mkambara kwa uhondo zaidi. Kwako Omari.